Akawa ni mtu ambaye analalamika sana, kalalamika mno da, mpaka nikajiona mimi kweli sasa hivi sasa huku ninapoelekea kama sio matatizoni, itabidi nijikute mtu wa tofauti sana. Siku moja nipo zangu car wash pale, baada ya kumaliza kuongea na Zuu, nilijikuta mtu mwenye mawazo sana, vitu vizuri vinakuja na kuniondoka. Alikuja padri mmoja, yule padri akaanza kuniambia kuwa da, e bwana naniu, mimi napenda sana vijana wadogo ambao wanajitafutia, kwa sababu vijana wadogo wanajitafutia na shetani huwa anawatafuta. Ni mtu ambaye alikuja kunadi,
Huyo mchungaji
mfateni Mungu si nini na nini. Kaanza kuongea maneno mengi sana. Mimi nawaita vijana wote mnaonisikiliza hapa, nataji kuwapa neno la Mungu. Sasa pale ikaja ikaanza kunijia hisia, ni baada ya kusema kuwa wenye mikosi, wenye nuksi, utakuta kuna mtu anakufanyia, unapanda na kushuka, sijui nini na nini, haleluya. Nikajikuta kama niingie kwenye Ukristo labda naweza nikabadilisha maisha. Si nini na nini,
maneno kibao,
maneno kibao akawa na nadi pale, Yesu si kama nambona kama ananilenga.
ni kama anakulenga,
Yesu anakuhitaji, Yesu anataka akufufue. Wengine wanatembea wakiwa wamekufa. Nikajiona mimi mbona kama nafanana na huyo mtu ambaye anatembea kama amekufa. Kwa nini nisiongee na jamaa huyu? Inakuwaje mimi naweza nikawa hivi? Kweli baada ya pale nikawa ni mtu ambaye mwenye mawazo. Cha ajabu alinifuata, akaniambia, kijana, naona una mawazo sana, Yesu anakuhitaji. Nikamwangalia, lakini sikutaka kujibizana naye sana. Akaniambia Yesu anakuhitaji, kanisa letu liko hapo mbele la KKT, kama unaweza kufika karibu sana. Akanipa na kipeperushi. Nikiwa nakisoma kile kipeperushi, yeye aliondoka. Nikakiweka mfukoni. Nikajiuliza, au labda haya mapitio ambayo nayopitia inaweza ikawa ndo sababu ya mimi kubadilisha dini, maana mambo yashakuwa ni mengi sana. Nikafikiria, lakini mwishoni nikaona ni bora niangalie kitu ambacho mimi ninachokiweza. Kweli nikawa ni mtu ambaye mwenye mawazo sana, mawazo kwangu hayaishi. Nikawa vile vile naendelea. Alikuja mtu mwingine tena anahitaji kuoshewa gari. Bahati ndo siku hiyo sijafanya kazi tangia asubuhi nilivyoingia, hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza. Nimeoshea gari, nikawa likija gari na niangalie kwamba yule Madam Suzy alikuja ni kwa kuosha gari ya uzuri wa usafi wa gari au tamaa zile zake tu. Nikawa likija gari pale naosha vizuri kabisa, kama alivyomuoshea Suzy mshangazi.
kama anamuoshea mchana.
Basi nikawa namuoshea pale, muoshea sana gari vizuri, alisifia, lakini alisema nimechelewa sana kuliosha gari lake. Akaanza kulalamika, oh, mbona ukaushi sini na nini. Nikaja kujikuta ndo yale yale.
Kumbe kama kuosha unaosha kawaida,
Kuosha kumbe niko kawaida tu.
ila madam alikuwa anasema
Madam alikuwa na sababu zake. Nikaona sio mbaya, nikiendelea tena kumtafuta. Nikawa najipitisha kwenye kazi zake ili mradi niweze kuonana na madam.
riziki zilikata za madam.
Riski zilikata, nikawa simuoni kabisa, ni mwezi sasa umekata sijamuona madam. Na nikimpigia Suzy mara shike mara shike simu, ikawa ni utofauti mkubwa. Mpaka ikawa kama inanijia nirudi tena Zanzibar kumwangalia Suzy tatizo nini? Maana nikiwa najua mtoto ni wa kwangu sasa. Kweli Katika harakati ambazo zilizokuwa zinaendelea pale, ilipita mwezi mmoja nikawa naendelea kujifunza gari, nikimpigia Zuu anaweza akapokea simu, nikawa nasikia makelele makelele, watu wanaongea, mara anahudumia watu, kumbe nikaja kugundua Zuu anafanya biashara. Akipokea ananiambia subiri niko busy. Nikaanza kuona kama upendo na Zuu tena ushaanza kupotea. Nikasema hao ndo watakuwa wale wale ambao wanaopita na kurudi kwangu, lakini uzuri kwamba huyu tayari ana mtoto wangu. Lakini nikasema kama ataendelea kukaa kule, basi kuna mawili ya kumpata au kumkosa Zuu. Nikasema ngoja nipambane zaidi. Nikawa najipitisha pale kwa yule Madam Suzi, nikawa napita sehemu mbalimbali, sehemu tofauti tofauti, lakini
Madam alikata mguu kabisa akawa haji.
Madam alikata mguu kabisa, alikuwa haji kabisa. Mwezi mzima umepita, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuja kushangaa. Nikaona labda mimi ndo nimekosea,
Umezingua.
nimezingua siku hiyo, bora hata ninge penalty ningepiga goli vizuri tu. Kweli ikawa kama inanijia hisia nirudi Zanzibar nikamwangalie Zuu. Nikampigia Zuu simu. Bahati alikuwa ameshamaliza kufanya biashara, akapokea, akaniambia ngoja nimalize kuosha vyombo vyangu, kuweka vyombo vyangu vizuri, alafu nitakupigia. Nikamuuliza kwani sasa hivi unafanya biashara? Akakata simu. Nikajikuta tayari nipo kwenye uzito. Siku moja ilikuwa ni Jumapili, nikapigiwa simu, nikaipokea ile simu. Halo, nikamsalimia sasa hizi salama, nikamwamkia, nikawa sijaitikiwa ile salamu, lakini akaniambia nahitaji kuongea na wewe. Ile sauti ilikuja kama Zuu, lakini kwa sababu nilikuwa na hamu kubwa ya kumuona Zuu au kuona kumsikia Zuu, nani Suzi. Nikajua ni sauti ya Suzi. Nikasema afadhali leo majibu yangu yamejibiwa. Lakini kumbe cha ajabu alikuwa ni Mama Zuu. Alitafuta namba yangu kwa udi sana, akanipigia. Cha kushangaza akaniambia mimi ni Mama Zuu, nachoomba kukwambia kwamba kaa mbali na mwanangu,
Umeharibu maisha yake.
kuanzia leo usimjue tena mwanangu, kwa sababu wewe ndio chanzo cha kuiharibia familia hii na unatupa matatizo makubwa sana. Ukiendelea kumfuatilia mwanangu, nitakufanya mimi ninachokihitaji, na wewe huwezi ukasumbua chochote, mtoto mdogo tu wewe. Sasa kama unabisha, endelea kumfanyia hiki ambacho unachoendelea na mwanangu Zuu. Hatukujui wala hutujui sisi tulipotokea. Kaambia mama, kwani tatizo nini? Akaniambia koma, usiniite mama yako mimi. Yaani katika watu ambao wameniharibia maisha yangu ni wewe, umemharibia maisha mwanangu, umeniharibia maisha kwa mume wangu, na kila kitu kimeharibika baada ya kukuona wewe tu. Shenzi wewe, matusi kibao nini, tukana sana matusi pale. Nikajikuta mimi mtu ambaye kila sehemu naharibu. Na siku hiyo sikufanya kazi kabisa, nirudi nyumbani nikalala na nijisikia vibaya sana, kwa sababu nilikuwa napanga mambo yangu yakae sawa, nijue nafanyaje. Lakini siri yote wawili sisi tulikuwa tumekaa nayo baina ya Zuu pamoja na mimi. Na Zuu alikuwa ananipenda, ila ndo hakutaka kujaji sana, kwa sababu akikaa na marafiki zake huwa anamwambia Sudi angekuwa anakupenda angekuchukua ungeenda kuishi naye. So hata kama utaenda huko utakuwa kama ni mtu ambaye anajipendekeza, ni bora tu ubaki hapa hapa. Kwa hiyo maneno ya watu siku zote katika maisha, hata kama ukiwa na mpenzi, utamuona leo anaongea hivi, utamuona kesho anaongea hivi, utamuona kesho amebadilika, utamuona kesho yuko sawa. Pale zile picha zote zinajirudia, ni kwamba marafiki wengi huwa wengine wana maisha mazuri, wengine wana maisha mabaya. So hata maisha ambayo anayopitia rafiki huwa anamwambia mtu wako kwamba huna simu, huna nguo nzuri, huna viatu vizuri, alafu mtu anaendelea kumpenda wa nini? Hata kama atatokea atamtetea kwa marafiki zake kwamba ameenda kutafuta, lakini watazidi kumponda na watamkandamiza mpaka atapoingia katika mashaka. So Maneno ya marafiki ya mashoga yalikuwa yanamkandamiza sana Zuu. Zuu akaamua kujitafutia mwenyewe, na asilimia kubwa ya Wapemba huwa hawapendi kunyenyekea mtu ambaye hana muda. Na sio kwamba nilikuwa sina muda, nilikuwa sina pesa, sina kazi. Lazima nipambane mambo yakae vizuri. Kweli siku zilipita, mwezi wa pili umekata, sijamuona tena Madam Suzi katika ofisi yangu. Wenzangu walikuwa wananishinda sana, maana Suzi alikuwa kama kaletwa hivi. Sema kama malaika alikuja kuniokoa. Mawasiliano na Zuu yakaonekana kuwa machache. Zuu baada ya kujitegemea mwenyewe, lakini kuna muda huwa anatuma message, anasalimia habari, lakini kuongea na mimi hataki. Nikaona sasa, lakini katika moyo wangu ikawa simchukii Zuu. Nikaonekana kama vile mimi ndo nimemkwaza. Sasa nikimchukia itaonekana kama mimi ndo chanzo na masababisho yote yanatokea kwangu. Kweli nikamwacha kwanza apambane, lakini sijui kitu ambacho kinachoendelea. Katika moyo wangu nikawa giza, nikasema kuwa Zuu bado ananipenda na mimi bado nampenda. Mzee huku akiwa anaendelea na mazoezi, muda mwingine alikuwa anashindwa, muda mwingine anaweza. Kwa hiyo katika familia yao ikawa imebaki simanzi kubwa. Wakiwa wanashindwa cha kufanya, hawajui kufanya ni nini. Kweli nikawa nasubiria kitu ambacho kinachoendelea katika mahusiano yangu mimi pamoja na Zuu. Basi huku nikiendelea kusikilizia Zuu, huku maneno ya mama Zuu yalikuwa yamenikaa kichwani, na huku nikifikiria kwa nini mama Zuu kaniambia vile na sipati majibu, na huku nikiendelea tena kumsubiri Madam Suzi. Miezi miwili sasa imepita na imekuwa kimya, hamna kinachojibiwa, wala ninapopita pale simu yake na kuwa simuoni, mpaka nikajuta shida zangu zote hizi zitaishia wapi na siku gani zitaisha. Kweli siku moja nikampigia Zuu, nikawa naongea naye. Zuu alipokea simu. Cha ajabu alikuwa anaongea na mimi vizuri siku hiyo. Tukaongea vizuri, akaniambia sio kwamba mimi sitaki kuongea na wewe, ila naomba tu sasa hivi uniache kwanza mpaka akili yangu ikae sawa. Ikishakaa sawa utaongea na mimi tu vizuri. Nikawa nimefarijika sana, nimepata furaha sana baada ya kuongea na Zuu. Nikamtumia kwa kiasi kidogo, huko nikimtumia message nikamwambia kuwa jitahidi katika kazi zako, Mwenyezi Mungu atakusaidia na mimi nitapambana, nitachokipata siwezi kukunyima, nitakupa pesa kadri ambavyo ninavyoweza. Akaniambia sawa, hamna shida. Ikapita kama wiki moja hivi katika ile miezi miwili ambayo iliyopita. Ikawa pale kazini kwetu ikawa watu wapo wengi sana. Yaani kuna wale ambao magwijigwiji wa pale waoshaji, na kuna madogo wengine, ni kila mtu anamleta ndugu yake waje kufanya zile kazi. Ikawa sasa pale tumekuwa lundo la watu ambao wanaosha magari, na sio kwamba ndo ujuzi, hapana, ni sehemu ya kutafuta riziki. Ikawa na kama unavyojua kwenye riziki hapa kosi fitina. Siku moja naingia pale ofisini nikawa najisikia kichwa kinaniuma sana. Yaani mpaka nikawa nasikia kizunguzungu. Yaani kichwa kinaniuma sana mpaka nasikia kizunguzungu. Da! Nikajisikia vibaya mno. Mpaka siku hiyo nakumbuka nilirudi nyumbani. Cha kushangaza kwamba nikifika kazini najisikia vibaya, nikirudi nyumbani niko sawa. Kwa imani za kawaida nikahisi kama kuna mtu anafanya vitu. Na katika ule ule mzunguko ambao wa watu pale kwenye riziki hapa kosi fitina. Nikampigia simu Zuu, trip hii akawa anapokea sasa.
Nikamwambia habari mzima, tukasalimiana. Nikamwambia bwana, mimi nina matukio magumu sana huku. Nikifika kazini kichwa kinakuwa kinaniuma sana, lakini nikirudi nyumbani niko sawa. Kaniambia usijali, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Utakujua kwenye mizunguko nao kuna kuwaga na vitu vingi, vingine vizuri, vingine vibaya. Lakini kwa sababu nilitaka niendelee na ni focus maisha yangu, nilimwambia Zuu kama kuna uwezekano naomba nitazamie mtaalamu ili mradi kazi zangu ziende kwa wepesi huko. Akaniambia mimi sipendi mtu ambaye, nikajisahau kwamba Zuu vile vitu hapendi. Akaniambia mimi sipendi mtu ambaye anapenda ushirikina. Fanya kazi kwa nguvu, fanya kazi kwa akili. Mbona kila siku napenda kunikwaza? Mwishoni akakata ile simu. Ukapita mwezi mwingine ambaye ikaja ikatimia miezi mitatu. Nikawa sioni muendelezo wa maisha yangu kuwa mazuri. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi katika kuendeleza mambo yangu kidogo. Sasa nikawa najisikia vizuri nikienda kazini, nilikuwa naenda na dua, nasoma dua vizuri, naenda zangu kazini. Mungu nisaidie ninapoenda na hatua yangu na ninapofika kazini. Nikawa nikajikuta kumbe bila dua pale siingii. Lakini cha ajabu, nafika pale kazini, ilikuwa ni majira kama ya saa 5 hivi saa 6. Watu wamejazana, wako lundo la watu. Sasa lile lundo la pale dukani, kumbe kulikuwa na mwizi bwana. Yule mwizi alikuja pale kuiba, na ndo baada ya ilikuwa ni siku yake ya pili sasa anakuja pale, ndo alikamatwa kwa sababu alikujaga kuibaga mashine pale. Walijazana wengi pale. Baada ya muda kidogo zikaja gari za polisi, akakamatwa yule mtu. Baada ya kukamatwa akachukuliwa na polisi akapelekwa kituoni. Vuguvugu pale likawa limeisha sasa. Sababu si akafunga pale ofisi kidogo baada kwa sababu kwenda kuifuatilia ile kesi ili mradi vitu vyake alipo. Sasa pale ikabidi wasimame makontawa sasa pale ambao wachua zile mashine zingine kwa ajili ya kuosha na wale vijana vijana. Sasa bosi akiwa hayupo, muda ukaenda mishale ya saa 8 saa 9. Cha ajabu ni siku ambayo kwangu ilikuwa nzito sana. Yaani sijapiga hela tangia asubuhi, tangia naingia kwa umati ule wa watu na lile tukio ambalo lilotokea. Cha ajabu sijafanya kazi kabisa, nikawa sina pesa. Sasa baada ya muda ilikuja gari ya Suzi. Ile gari iliingia mpaka pale, watu wakawa wanagombania wanagombania. Mimi katika kuinua macho hivi, kwa sababu nisijue siku hiyo sio siku ya kazi, nilikuja kustuka kumuona Suzi anashuka kwenye gari, lakini akiwa amelewa Suzi, lakini sio kulewa kivile. Cha ajabu alishuka kwenye gari akaja mpaka pale mimi nilipo, akaniambia kwamba nataka uoshe gari yangu tena haraka sana. Nilijikuta ninamzuka kwa sababu nilikuwa namsubiria mtu ambaye faraja kwangu, na wale watu walikuwa wapo pale wakajikuta ni kama roho inawauma, wanataka kuosha wao gari, alafu mtu anakuja kufatwa. Nilikuwa nimejiweka pembeni, kumbe Zuu alikuwa ameniona. Alinifuata pale na kuniinua mwenye kwa mkono, akaniambia naoshe gari yangu haraka, nataka niondoke. Akawa anamfuata bosi, nikamwambia huko bosi hayupo, bosi kaondoka. Bosi yuko wapi? Basi tuondoke bwana, twende kanaoshe gari yangu nyumbani. Nikaona hii leo siwezi nikaiacha leo. Twende kanaoshe gari yangu nyumbani, kaa huko. Nikamwambia madam wewe umelewa huwezi kuendesha gari. Kaa huko mimi nikuendeshe. Alicheka sana. Mimi nimelewa, mimi sijalewa, si nini na nini. Mimi niko vizuri.
Levi huwa anakataa kwa
Ehe, mimi sijalewa eh. Huko akitoa matusi, lakini mimi yale matusi yake sikuyajali. Mimi uwepo wake ndo niliujali.
Kweli nikampakia katika gari. Baada ya kumpakia katika gari, sasa siku hiyo mimi ndo nikawa dereva, ndio nilikuwa naendesha gari yake. Kweli nikaendesha ile gari pale, tukatembea na safari yetu, huko anaongea kwenye gari. Da, kitambo sana mimi nilisafiri, nilienda kwenye biashara zangu huko mkoani, nilienda zangu Mbeya huko kuweka mambo vizuri, mambo masuala ya kilimo. Nimekutana na vijana watamu kweli kweli. Yaani akawa anaponda sasa. Yaani kama vile vijana watamu, vijana wako vizuri, vijana shupavu. So wewe si nini? Akaanza, unajua mlevi tena anaongea anavyotaka.
Tena wewe mshamba.
Wewe mshamba si nini? Kwa wewe kwenye nani uwezi, unaogopa mtoto wa kiume. Sasa nimerudi nataka nikuone sasa. Sasa hivi zamu yako, hii ndo mali yako, si nini na nini. Kajikuta ni mtu ambaye pale haya maneno ataenda kuyahadisia. Kwa hiyo nikafika mpaka katika nyumba yake pale, tukapiga honi na kupiga honi, tukaingiza gari ndani. Baada ya kuingiza gari, nikamtoa kwenye gari nikamuingiza ndani. Mlinzi akiuliza kuna tatizo gani, nikamwambia amelewa. Basi hamna shida, kwa sababu alioniona siku ya kwanza hakujali na wala kutaka kuongea masuala yoyote na mlinzi wake na uso wake. Nikamuingiza ndani. Baada ya kumuingiza ndani, nikawa najifikiria, nifanye kitu, nifanye kitu. Nikasikia sauti kwa nguvu, kwa sababu nilimuingiza bafuni kwanza aoge. Alioga. Baada ya kuoga akawa ananiita kwa sauti kubwa, "We Sudi!" Akawa anapiga kelele kwa nguvu, "We Sudi!" Nilikuwa sebleni pale, nikawa najiuliza nitafanya kitu ambacho lakini nikajiuliza tena, huyu hayuko kwenye akili yake, akija kuamka itakuwaje? Kweli nikamchukua nikamuingiza mpaka ndani. Baada ya kumuingiza ndani usiku ule, nikafanya kile kitu ambacho anachokihitaji, na nikafanya kwa mara mbili, kwa sababu asije akaleta lawama kidogo. Nikajikuta pale nafanya mara mbili, yani mara mbili yake yani
Kama umekamia.
Vijana siku hizi wanakuambia kukamia, ili mradi akiamka asubuhi ajione uko tofauti. Basi mimi nikajikuta nimelala pale pale. Baada ya kulala, yeye katika kuamka akaangalia kitandani yuko na mwanaume. Sasa kama unavyojua mtu alielewa anaweza akaamka asubuhi akaanza kuwa tofauti. Sasa baada ya kuamka akanikuta mimi kitandani, akaniamsha kwanza, "Sudi." Anaanza kuniuliza umekuja saa ngapi? Wewe umekuja na nani? Na hapa mimi kanileta nani? Nikamwambia mimi ndo ni ulikuja mpaka pale, nikaanza kumhadisia ulikuja mpaka pale kaosh pale ulivyokuja ukanikuta mimi nimekaa, ukanifuata, ukaniinua na mkono, lakini ulikuwa umelewa sana. Ukataka kuendesha gari, nikakataa, nikakuendesha mimi mpaka hapa nyumbani. Unajua kuendesha gari? Nikamwambia ndio. Baada ya kufika hapa nikakupeleka ukaoga, nikakuingiza ndani, nikataka niondoke, lakini ukanivuta tena ndani. Kwa hiyo mimi nikakuvuta ndani. Ulivyonivuta ndani ukasema kwamba unahitaji nifanye na wewe, bila sivyo utaniua. Alicheka sana. Kwa hiyo ukafanyaje? Nikamwambia nilifanya ulichotaka. Alicheka sana, akasema ndio maana najiona mwepesi, nimefurahi. Sasa hebu fanya kinachowezekana au ngoja. Ikatoka yeye akaenda akaandaa masuala ya chakula pale. Kumbe nia yake kwamba tukishamaliza kula turudie tena lile zoezi.
Akiwa mkavu sasa, hana pombe kichwani.
Akiwa yeye sasa hana pombe kichwani. Akaenda kweli akaoga, akaniita tuoge, nikamwambia hapana wewe koga. Akasema kama Ulifanya na mimi unaogopa na mimi kuoga kwa nini? Au unataka nikutishie kama ulivyosema nimekutishia kukuua? Nikamwambia hapana. Basi njoo tuoge. Kweli nikaenda nikaoga naye. Nikarudi tena ndani. Sikuwaza kumkatalia tena kwa sababu nilishafanya naye na nilikuwa na shida yangu. So bila kumbembeleza bosi, huwezi ukasikilizwa shida yako. Kweli baada ya hapo alikuwa ameenjoy sana, akataka tena kurudia tena. Anasema ngoja tule tena, yani hapa kuhusu pesa ina shida. Yani hapa utakula, utalala, na sitaki kwanza sasa hivi. Sihitaji hata huko kwako wenyewe urudi, kwa sababu nahisi kama utakuwa na mwanamke, baki hapa hapa nyumbani. Yani hisia ambazo nilikuwa nafikiria kwamba utakuwa ni mtu tofauti, na kweli ndio umekuwa hivyo hivyo na vijana wengine. Kwa hiyo mimi nahitaji na nahitaji penzi lako. Nikaambiwa nisitoke mule ndani tena. Kweli bwana, katika maisha ukishapata vitu kama hivyo sio unabweteka. Wewe ni mtu ambaye kuna machale, unaweza kukutokea kitu ambacho mwenyewe hujatarajia. Mimi nikataka kuondoka, lakini yeye alipigiwa simu pale akaniambia nimsubiri anarudi. Akatoka, nikahisi tu kaenda kwenye biashara zake. Mimi nikawa ni mtu wa kuangalia movie pale. Nikawa sijatoka tena. Lakini ilipofika muda Zuu alinipigia simu. Anahitaji pesa, nimtumie pesa. Tena siku hiyo nilishangaa, ni vitu ambavyo vimekutana kwa pamoja. Nilikutana na Zuu nilikutana na Madam Suzi kwa kumsubiri muda mrefu. Amefika, lakini mwisho wa siku napo Zuu ananipigia simu, huwezi amini tena ananipigia kwa kwanza alianza kwa huzuni sana. Pili akaanza kuhendo. Tatu akaanza kutoa shida, akaniambia bwana, mimi nina shida, kama kuna uwezekano wa mtu hata kuniazima kumwazima 500,000 mimi nitakupa. Kwa sababu anajua ni mtu ambaye anamwachiaga 500,000, 300,000, milioni hazimpigi chenga. Sasa ndo nikashangaa nikasema hapa madamu hayupo. Alafu aliniambia kuwa ana shida, mzee wake hali imekuwa tete. Alafu yeye mwenyewe biashara yake naye imeenda kidogo tofauti. Kwa akipata 500,000 itamsaidia sana. Kweli nikamwambia basi subiri, kuna issue nafanya, nitakutumia pesa. Nikawa namsubiria madam arudi. Nilikaa kwa kusubiria sana, huku Zuu akiwa anatuma message. Nikawa namjibu subiri, subiri, subiri kama mara tatu hivi. Ikafika mishale ya saa 6 usiku, madam ndo akawa anarudi sasa. Madam Suzi. Madam Suzi alivyokuwa anarudi, nikaizima ile simu ili mradi asije akajua.
Mambo asije akaingiliana.
Mambo asije akaingiliana. Maana Zuu muda wote anapiga, muda wote anatuma message. Baada ya hapo madam alivyokuja akaniambia kuwa da, nimekuchelewesha sana lakini nisamee. Vipi lakini umeboreka? Nikamwambia nimeboreka kwa sababu haupo. Alafu niko mbali na nyumbani. Akaniambia kuanzia sasa hivi usikumbuke tena nyumbani kwenu. Yaani wewe utabaki kuwa na mimi na mimi nitabaki kuwa na wewe. Sikutaka kuweka mawazo mengi sana kichwani kwa sababu pale pesa ipo, kila kitu ambacho mimi nilichokuwa nakihitaji pale kipo. Kwa hiyo nikawa sio muogopaji kusema labda nitaogopa. Kila kitu kilikuwepo pale na nilikuwa najiamini na nilipapenda vile vile. Basi madam akaniambia utabaki, kwani unahitaji nini? Nikamwambia kuna ndugu yangu anaumwa sana, yupo hospitali amelazwa. Unahitaji kwenda kumuona? Nikamwambia hapana.
inatakiwa hata pesa itumwe. Sasa na mimi pesa sina, bila kwenda kuhangaika. Kaambia wewe usihangaike, nishakwambia. Sawa, usihangaike. Na nakuahidi tu kama utabaki hapa sitokuwa na mwanaume mwingine tena, kwa sababu vya kwako vimenilizisha sana. Yaani vinanifanya kama unanionea vile, ndo napendaga hivyo. Kweli akaniambia una shida bei gani? Nikamwambia nina shida kama ya milioni 1.
Ukaongeza cha juu.
Nikaongeza cha juu ili mradi
Upate chochote.
mambo yakae sawa. Milioni 1 huyo mgonjwa kwani kwa? Nikamwambia mgonjwa bwana yuko Zanzibar. Hakutaka kujaji sana kwa sababu pesa ilikuwepo.
Pesa kwake sio tatizo.
Akasema nitaje tu namba za huyo mtu atume. Na nilikuwa na namba za Zuu tu, tafanyaje? Nikajiongeza kiume. Nikamwambia wewe nitumie tu kwenye namba yangu ili mradi nimtumie, kwa sababu wanaweza asielewe ya nani, alafu kumtafuta ikawa shida. Sawa, hakujali. Akanitumia katika namba yangu.
Watu wenye pesa huwa hawanaga kelele
Hawana kelele kwa sababu pesa ipo. Kweli mida mida nikamsubiri. Baada ya kumaliza kutuma akaingia zake bafuni kuoga. Mimi nikamtumia hela Zuu 500,000.
kama alivyohitaji.
Lakini Zuu ni mtu ambaye alikuwa amenyooka sana. Huwa hapendi kona kona. Unapomdanganya tu na yeye huwa anakasirika sana. Baada ya kumtumia 500,000 kuna maneno alisema, sema mpaka nikulambe sana, kumbe hela unazo. Mpaka nikunyenyekee sana. Alafu mimi sijazoea tabia hizo za kumnyenyekea mtu kisa pesa. Mimi namnyenyekea Mwenyezi Mungu na sio wewe. Ila endelea na maisha yako, usije ukajisumbua. Ile message ikawa imenichanganya sana kwa sababu nishapishana na message hizo nyingi sana kwa huko nyuma. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini sikutaka kuhamaki sana kwa sababu nilikuwa tayari nishafikiria mafikirio mengine tofauti. Basi siku hiyo nikawa nimetulia hivi, nikajihisi kama ni mtu ambaye mpweke. Madam Suzi alikuwa ananichola tu, ni mtu ambaye mwenye mawazo sana. Nilikuwa namfikiria Zuu, kwa nini kila siku tunagombana? Na hapa nilipofika sitaki tena kufanya mchezo kwa sababu nimeomba milioni kwa uoga kwamba 500,000 niitume, 500,000 ibaki kwenye simu yangu. Mambo mengine yataendelea hapo yanapoendelea. Kweli Zuu akawa Suzi akawa ananisoma, akawa ananiangalia. Kuna muda mwingine atoki kwa sababu biashara zilikuwa za kwake, ni bosi tu kama kuwakilisha. Kuna muda anatoka anakwenda, kuna muda anarudi, mimi niko mule mule ndani. Siku moja nikapigiwa simu na Latifa, nakumbuka. Tap. Kapokea, akamwambia habari, fresh, mzima mzima. Akawa analia sana. Nikamwambia tatizo nini mpaka unalia? Akaniambia bwana, huku mzee amefariki, ambaye ni babake na Zuu amefariki, ugonjwa ulimzidia akawa amefariki. Kwa hiyo huku tumekuwa na majonzi makubwa na chuki kwa mama ikawa inaendelea.
Kwamba wewe ndio chanzo kabisa, mshtuko ule.
Mshtuko ambao ulikuwa na jazba na mzee alikuwa anaonekana kama alikuwa naye alikuwa na chuki na mimi. Na pale kwenye nyumba sitaki kutoka, nikitoka tu kutembea sehemu. Nikawa namsubiria sasa Madam Zuu mradi aje kufanya chochote kinachowezekana. Kweli ile taarifa ya msiba nikawa nimefikishiwa. Sasa siwezi kutoka katika ile nyumba bila Zuu na bila Madam Suzi kuwepo. Na nilikuwa namsubiri ili mradi nje kumwambia kuwa nahitaji kusafiri kwenda Zanzibar kwenye msiba. Lakini nikawa nafikiria hata kama nikimwambia naye Anaweza akawa anataka kwenda huko huko, afu ikawa ni shida sasa.
Shughuli ikawa nzito kidogo.
Shughuli ikawa nzito, wakaenda kukutana pale. Basi ile siku ya kwanza ilipita, Suzi hakuweza kurudi.
Jumba zima huko mwenyewe.
Niko mwenyewe. Lakini ni mawazo yangu yakawa yananiambia labda atakuwa kwenye issue gani, labda mfano. Fikra zangu zikawa zinaniambia yupo kwenye issue hizo ambazo alizonileta mimi humu ndani. Atakuwa akakutana na mwanaume mwingine.
Kawivu naye kaka kama kujia ama
Mimi haujaniingia wivu. Mimi kitu ambacho kilichoniingia hapo ni kwamba nilihitaji kwenda msibani. Kama hata nimekosa leo basi kesho niwe kule. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kwenda kuzika. Na nilikuwa najua kabisa nikikosa kuzika Zuu atanichukia maisha yake yote. Kwa sababu mpaka napewa taarifa na Latifa, ina maana Zuu naye akasema mpe taarifa. Zuu akiwa ameshindwa kunipa taarifa. Basi baada ya kupewa zile taarifa nikawa namsubiria Madam Suzi aweze kufika, nimuombe ruhusa niweze kuondoka. Ile siku akurudi. Ile siku ikapita mpaka siku ya pili, na siwezi kutoka kwa nyumba ya mtu. Kutoka labda kuzuura. Nilituma pesa kwa Latifa, nikaambia kuwa Latifa, hizo pesa kwanza za kufanya chochote kitu, mshirikishe na Zuu, mimi niko njiani nakuja. Kweli nilituma ile pesa ambayo ilibaki kwenye simu. Baada ya kumtumia Zuu alijisikia faraja kidogo. Alisikia faraja na akaambiwa kwamba Sudi yuko njiani anakuja. Kweli baada ya pale wakaanza mambo ya misiba tu pale kuanzisha, wakaweka turubai. Siku ya pili tena iligota, dada hakurudi.
mshangazi.
Mshangazi yule haukurudi. Lakini kila kitu pale kwenye chakula nini, kila kitu kipo fresh. Na nilijenga
Wewe hakuwagi kama anaenda wapi?
kwa vile nilikuwa najua kupika nikawa napika mwenyewe, japo tu yale majiko ndo alikuwa ananisumbua sumbua. Na nikajenga urafiki na mlinzi kwa sababu nilikuwa nampa chakula baada ya mimi kupika, tukawa kama marafiki sasa. Akawa anapenda kuishi na mimi. Kweli baada hapo tena siku ya pili ilipita, sikuweza kufika kule. Nikawa sina cha kusema. Sasa kina Zuu siku ya pili walizika, maana maiti ilikuwa hospitali. Siku ya pili walizika, mimi sikutokea mpaka maiti inazikwa na mpaka msiba unaisha, napo sikwenda kwa sababu ya kuogopa kutoka kwenye nyumba ya watu. Ilikuwa ni huzuni kwa Zuu, alikuwa amekasirika sana, amechukia sana kwa nini mimi sikuenda kule. Latifa naye alimaindi sana, mama naye akazidi kuongeza chuki, akamwambia kuwa alichokitaka Sudi umekiona na umeshaona mwenyewe kwamba yeye ndo anayekuharibia maisha yako, ila uelewi na unaendelea kuongea naye.
Kwa maana lengo lako wametafsiri kwamba ilikuwa ni kuharibu na umefanikiwa.
Akamwambia, mwanangu, sasa huku tunapoelekea kuanzia sasa hivi, huyo Sudi wako sitaki kukusikia naye, kwa sababu anajua pesa ndo kila kitu, utu ndo kila kitu. Yale maneno akawa anamtengenezea kila siku Jealous Zuu, kwambia kuanzia leo atapotokea mwanaume wa aina yoyote anahitaji kukuoa, napokea barua na unaolewa. Zuu alikuwa analia sana, kwa nini Sudi ananifanyia kitu kama hichi? Mpaka kwenye msiba baba anaumwa, anakufa, hajatokea, wakati mimi nimemsaidia matatizo yake, yuko ndani, niko naye kwa jamaa, bado nilikuwa naye na katolewa ndani, nimemtoa pale, nimemzalia mtoto, bado ni mtu ambaye anajali pesa na anatumia pesa kuliko utu. Kweli yule dada alirudi pale kama siku ya tano hivi, alikaa kama siku 4 5, wiki nzima alikaa. Alivyorudi alisema tena, nilienda Mbeya mara moja kwa sababu nilikuwa nasikia kwenye masuala ya viwanja kulikuwa na uwizi fulani wa viwanja.
So nimeenda mara moja bila kukuaga, samahani sana. Lakini nikaona ile samahani ni kwa ajili ya, yani ni kama pole tu. Leo ilikuwa inaniuma sana kwa sababu mazingira fulani ananikuta kwa utofauti mno. Kweli baada ya pale nikaamua sasa, nikampigia simu Zuu, haipatikani. Pigia sana Zuu simu haipatikani. Nikawa nasubiria. Nikampigia Latifa akawa hapokei simu. Mwishoni cha ajabu Latifa akaja akablock ile simu. Nikawa na wasiwasi sana, nikampigia mama. Mama naye akawa hapokei simu, naye akaja akablock. Baada hapo nikawa najisemea moyoni, kuna tatizo gani mpaka wote wataka kunipokelea simu yangu? Sikutaka kuuliza sana. Nikasema hapa ni bora nifanye nitafute pesa, nikishaipata pesa niweze kusafiri kwenda kuonana na Zuu. Kweli siku nilihitaji kwenda kule, lakini Madam Zuu naye alikuwa anapenda kukaa na mimi. Sasa hivi ndio ikawa imezidi sasa. Tunatoka tunaenda beach, tunatoka tunaenda kwenye mahoteli makubwa. Hata akienda kwenye siku yake ya kuzaliwa anaenda na mimi, lakini cha ajabu kitu ambacho kilichokuwa nilikuwa siumii, ila kilikuwa kinanipa hamasa kidogo, alikuwa nitambulishi.
Kwamba huyu ndio mpenzi wako.
Hapana, alikuwa nitambulishi, ilikuwa
Ulikuwa muonekano hamuendani kabisa, naweza kusema labda ni kijana wake pengine
Kijana wa kazi nini nini. Kwa hiyo tukifika sehemu tunaenda tunakula keki fresh, lakini watu wakawa wanahisi kwa sababu yale zile lishana keki na mimi zilikuwa ni nzito. Yaani ananilisha keki lakini mwishoni ananichumu. Ni kama wakawa wanajiuliza ni kijana wa aina gani sasa. Na anaonekana sio kijana kusema mtoto mkubwa, lakini sasa kweli baada ya pale nikawa sasa anajulikana na watu wengi. Mashoga zake wale wakubwa akawa anawaambia huyu bwana penzi wangu wa kimya kimya, ila msiwaambie kwa sababu ni bosi yani. Kwa akawa kama anaona aibu na analinda hadhi yake.
Tunalinda hadhi.
Basi nilikuwa nataka nipate taarifa za kule Zanzibar, lakini sasa nikawa kama nimefichwa, hawataki kuongea na mimi. Siku moja tena nikapiga simu kwa Zuu, simu ikawa inaita. Bahati alipokea kama ni mteja nafikiri, alisema, lakini sijajua kama ni mteja. Akasema mwenyewe katoka hapo kwenye kazi zake, anarudi sasa hivi. Kaambia sawa basi, akirudi mwambie nina shida naye sana. Sawa, hamna shida. Siku moja nilikuwa bafuni, simu yangu iliita. Baada ya kuita, madamu alikuwepo pale sebuleni. Aliangalia ile simu na kuichukua, sababu nipo na huyu kijana lakini sijui mishemishe zake. Na yeye alikuwa akitoka katika mishe zake alikuwa ananificha kwamba ameenda labda Mbeya, ameenda kufanya nanio vitu vyake za mashamba, kumbe ameenda kufanya swala la wanaume kukutana nao. Sasa baada ya pale kuna niu kuni mimi niko bafuni, akaichukua ile simu akaanza kuikagua sasa, kwa sababu yeye ndo bosi, huyu mfanyakazi wangu na anafanya kazi kwa ustadi, kwa hiyo bado yale mapenzi kumnogea sasa. Akaona ustadi huu basi usitoke tena nje, na tumewekeana ahadi kwamba tusitoe tena nje huu ustadi wa kwangu wa kwake wa kwake wa kwangu.
Wivu wake kwako ulipitiliza,
Akaanza kupitiliza wivu kama
ni kama mtu ambaye anakumiliki.
mumewe sasa. Akachukua ile simu, baada ya kuchukua ile simu kuikagua, akakuta kuna namba imeseviwa Zuu. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nimeisave Zuu Love. Sasa baada ya kuona Zuu Love, akaanza kuzikagua zile message. Lakini kwa sababu ni haraka haraka akachukua zile namba akatia kwenye simu yake.
Baada ya kutia kwenye simu yake akamtumia meseji. Zile meseji zilikuwa za matusi, maneno machafu, na kumwambia kuwa kuanzia leo usirudie tena kuwa na mpenzi wangu, ukome. Yaani maneno kibao ya mabaya mabaya ambalo alikuwa anamtumia Zuu. Zuu akatukanwa matusi, Zuu akasemwa. Sasa kipindi Zuu anasemwa hayo maneno, alijikuta ni mtu ambaye ana mikosi sana. Kwanza anampenda mtu ambaye amemsababishia matatizo baba yake, leo hii amekufa. Baada ya matatizo baba yake leo hii amekufa, na bado tena anamletea matatizo ya moyo ya mapenzi.
Kumbe mtu huyo ana mwanamke mwingine.
Kumbe ana mwanamke mwingine sehemu nyingine. Zuu akanitumia meseji akanambia, nilikwambia, kumbe ulinipigia kwa ajili ya kuniambia kuwa unataka kuoa, kumbe ulinipigia, basi sawa, hamna shida, nashukuru sana. Kipindi natoka ni muda ule ule kamtumia, huwezi amini. Kipindi natoka bafuni nachukua simu yangu nakuta meseji nzito. Kuanzia leo futa kila kitu kwamba una mtoto na mimi na mambo yako, achana na mimi kiufupi. Nikaikuta ile message, katika kuisoma ile message ilinisikitisha sana. Nikawa najifikiria chanzo nini mpaka kanitumia message kama hii.
Kabla hujajua sababu.
Nikampigia simu, pigia simu, pigia simu, pigia simu, pigia simu wapi? Pigia simu wapi? Sasa Zuu alichokuwa anajiuliza, huyu mtu kumbe ananiambia anatafuta hela, kumbe uko na mwanamke. Na hii namba huyu mwanamke kaipata wapi kama hakai naye? Kwa hiyo Zuu akawa anajikuta ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo na kichwa chake kinamuuma. Sasa mimi nikaona hii ndio safari ya kwenda Zanzibar sasa, na bila kupoteza muda.